Hujambo na karibu katika taarifa fupi kutoka vuguvugu la nchi ya Irani pamoja na nchi ya Israeli. The Jerusalem Post imeripoti ya kwamba Irani imeridhia kuishambulia Israeli na kutoa ujumbe huo kupitia waziri wa mambo ya nje wa Hungary wa kuitwa Peter Szijjarto. Kabla ya undani wa ripoti hii, pia kukumbusha ujiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo, ili pia ripoti zingine ambazo kila siku na kila wakati tunaziweka basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa na kujua pia ni kitu gani ambacho tumekufahamisha kwa siku husika. The Jerusalem Post imeripoti ya kwamba Iran imeridhia kuishambulia nchi ya Israeli na kutoa ujumbe huo kupitia waziri wa mambo wa nje wa nchi ya Hungary wa kuitwa Peter Szijjarto, ambapo kwa mujibu wa gazeti hilo mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu kutoka nchi ya Hungary alimuita mwenzake wa Israeli wa kuitwa Israel Katz kusema kuwa aliambiwa hayo na kaimu waziri wa mambo ya nje wa Irani wa kuitwa Ali Bagheri. Katz alinukuliwa akisema Irani imetoa arifu ya kwamba ina nia ya kuishambulia Israeli. Ulimwengu unapaswa haswa bei kutoka Irani kwa hatua yoyote ya uchokozi inayoifanya, alisisitiza hivyo Israel Katz katika taarifa ambayo alifikishiwa na waziri wa mambo ya nje wa Hungary wa kuitwa Peter Szijjarto. Na pia licha ya hilo, gazeti la The Times la Israeli lilitangaza siku ya Jumatatu ya kwamba mamlaka ya Israeli inafikiria kuzindua mgomo wa awali dhidi ya Iran ikiwa shambulio la Teherani limbioni kutokea. Israeli ingefikiria kuanzisha mgomo kabla ya kuzuia Irani kama ilifichua ushahidi usiokuwa na hewa ya kwamba Teherani ilikuwa inajiandaa kutekeleza shambulio fulani, ambapo kwa mujibu wa gazeti hilo limesasisha kwamba Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliitisha mwishoni kabisa mwa siku ya Jumapili mkutano na wakuu wa usalama wa Israeli akiwemo waziri wa ulinzi wa kuitwa Yoav Gallant, mkuu wa majeshi ya IDF wa kuitwa Lt Gen Herzi Halevi, mkuu wa Mossad David Barnea na mkuu wa Shin Bet Ronen Bar. Gazeti hilo lilisema ya kuwa mkutano huo ulifanyika katikati ya maandalizi ya mashambulizi yanayotarajiwa dhidi ya Israeli na Irani pamoja na mshirika wake Lebanon kupitia kundi la Hezbollah. Tovuti ya habari ya Axios iliyo na makao yake huko nchini Marekani mwishoni kabisa mwa Jumapili kuamkia Jumatatu iliarifu katika siku hiyo ikitaja vyanzo vyake ambavyo havikuwekwa wazi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa kuitwa Antony Blinken aliwaarifu mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la saba yani G7 ya kuwa Irani na vuguvugu la Hezbollah zinaweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya Israeli katika kipindi cha saa 24 zijazo. Japo Antony Blinken alisema ya kuwa Marekani haijui muda halisi wa mashambulio hayo, walakini aliongeza inaweza kuanza mapema kuanzia saa 24 au 48 zijazo, ikimaanisha mapema siku ya Jumatatu, yani iliyokwisha kupita, ambapo pia kama namna ambavyo nimekufahamisha mwanzoni wa ripoti hii ya kwamba Irani imetoa taarifa kwa waziri wa mambo ya nje wa Hungary ya kwamba yani imeridhia kufanya shambulizi kwa nchi hiyo ya Israeli. Hivyo pia taarifa zingine zaidi ambazo zitazidi kujiri katika uwanja wa vuguvugu hilo baina mwa Irani na Israeli, basi JMTV itazidi kukufahamisha ili pia kujua ni kitu gani ambacho kinatokea ama kinajiri zaidi katika vuguvugu la nchi hizo ambazo zimeendelea kutishiana juu ya kufanyana mashambulizi muda wowote kuanzia siku ya Jumatatu, kwa mujibu wa ripoti ambazo zimekuwa zikitoka tangu siku ya jana ya Agasti 5 ya mwaka 2024.